Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba Allah ziada za rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akhi alfadil, ndugu yangu, nikupe nafasi ya kuweza kusikiliza tukio kubwa na jambo lenye umuhimu wa hali yake. Hivi punde nimepokea clip nimerushiwa ambayo inaeleza masuala kadhaa yaliyoelekezwa kwa Sheikh Sabasi al-Kubra. Niliposikiliza ile clip niliona kama ni masala ya kipuzi puzi ambayo yanafaa kuweza kupuuzwa, lakini kadiri ya muda ulivyokuwa unakwenda, watu wakanitafuta na wakaniambia, Sheikh Sabas al-Kubra, klipu hii tulikwambia mwanzoni kwamba haina maana ya kujibiwa, lakini huyu kijana kwa namna alivyozungumza ipo haja ya kuweza kutoa au kufanya taaliki katika maneno yake. Kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala, naomba nifanye taaliki dhidi ya maneno ambayo aliyozungumza huyu kijana. Kijana huyo ambaye anajiita Jaafar kutoka Buzebazeba hapo katika, nadhani ni sijui kama ni senta yao ya masalafi walioko hapo Buzebazeba Kigoma. Katika maelezo kwenye ile clip ilianza kama vile yeye aliulizwa swali kwa namna ambavyo tulivyoweza kumsikiliza. Naomba kidogo umsikie hapa.
Je, ni halali kwenda kwa Sheikh Sabasi al-Kubra?
Nadhani mmemsikia. Rudia tena, swali gani uliulizwa?
Je, ni halali kwenda kwa Sheikh Sabasi al-Kubra?
Tabaan, nadhani mmemsikia anasema ameulizwa kwamba je, yafaa kwenda kwa Sabasi? Sitaki niwe namsemea, ndio maana ye mwenyewe anazungumza mwenyewe. Swali ameulizwa, je, yafaa kwenda kwa Sabasi? Okay, sawa. Haya kijana we Jafari, majibu gani umejibu sasa baada ya kuulizwa? Sikilizeni vituko. Jafari anaulizwa yafaa kwenda kwa Sabasi? Haya, hebu tuambie umejibu nini? Sikilizeni huyu.
Haifai kwenda kwa Sabasi.
Rudia tena majibu yako.
Haifai kwenda kwa Sabasi.
We rudia tena, nataka watu wakuelewe vizuri.
Haifai kwenda kwa Sabasi.
Sawa. Majibu anasema haifai kwenda kwa Sabasi. Unajua kuna vitu vinachekesha. Yaani miongoni mwa masala ambayo yanafanya mpaka ni furahi na nicheke ni kwamba yani yeye huyu Jafari amekuwa na hisi kwamba ana mustawa wa kuweza kufanya fatwa ya kuambia watu haifai kwenda kwa Sabasi. Twende vizuri, mtanielewa na mtamuelewa huyu kijana ni nani. Anasema haifai kwenda kwa Sabasi. Okay, sawa. Namuuliza wewe Jafari, hebu tuambie haifai kwenda kwa Sabasi kwa sababu gani za msingi? Basi hebu tuambie kwa nini labda watu wasiende kwa Sabasi. Sikizeni maelezo yake.
Sababu Sabasi ana mambo mawili. Jambo la kwanza, anawaibia watu. Jambo la kwanza, anawaibia watu, maana ni mwizi wa udanganyifu. Lakini staili zake ni kutumia mashaitani kuwapa wale ambao wanaotaka kuwatibu.
Na nadhani mmesikia maelezo yake. Anatoa sababu za msingi ambazo yeye anawaambia watu wasiweze kwenda kwa Sabasi. Kwa sababu gani? Anasema Sabasi Anawaibia watu, ni mwizi wa udanganyifu kama alivyoeleza na mlivyomsikia mwenyewe. Anasema lakini staili zake yani ni kutumia mashetani. Yani Sabasi katika huo wizi wake na huo udanganyifu wake, staili zake anazotumia ni kutumia mashetani kama anavyosema huyu kijana Jafari, namna ambavyo unamsikia. Na mimi nataka twende vizuri leo hii, penzi msikilizaji na mfuatiliaji wa taaliki hii, utajifunza kitu kikubwa sana wakati huu. Haya, ametoa sababu, anasema haifai kwenda kwa Sabasi kwa sababu yeye anawaibia watu na ni mwizi udanganyifu, na staili ambayo amekuwa akiitumia ni staili ya kutumia mashetani. Kwanza naomba nikwambie mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji ambaye muda huu uko unasikiliza hii clip, huyu kijana Jafari anatuonesha kwamba tayari amejitwisha jukumu la kuwa mpiga ramli. Anasema msiende kwa Sabasi kwa sababu yeye ana udanganyifu na anawaibia watu, na staili ambayo anatumia ni kutumia mashetani. Twendeni vizuri, mtaona ramli gani ambayo yeye ameweza kuipiga hapa. Anasema Sabasi kama ambavyo mnamsikia hapa. Hebu zungumza hapo, unasemaje wewe?
Kisha akawapa tena maji yaliyokuwa ndani yake kuna hayo hayo mashaitani. Kisha mwisho wa siku yale mashaitani yasiondoke kwa yule aliyekwenda kwake.
Anasema eti Sabasi anawapa watu maji ambayo ndani yake kuna mashetani. Yani Sabasi anawapa watu maji, hayo maji ndani yake Sabasi ameweka mashetani kuwapa watu waweze kunywa, na kisha baadaye wapandishe mashetani wachagawe, kama ambavyo amekuwa akizungumza huyu kijana huyu Jafari huyu. Sasa neno hili kwanza linatuonesha nini? Kwamba Jafari huyu bima yazumu, kwa haya anayoyadai yeye, inaonyesha kabisa kwamba amejipa nafasi ya kuwa mpiga ramli, yani anaagua, badala ya kuwa kiongozi anayejinasibisha na sunna za Mtume Muhammad, sasa amevuka mipaka mpaka kwenda kwenye uramli, upigaji wa ramli. Yani anawapigia watu ramli kwa kuwaambia kwamba hayo maji mnayoyaona maji, ramli yangu inasema ndani ya hayo maji kuna mashetani Sabasi ameyaweka. Mimi nikwambie ndugu yangu Jafari, wewe ni hivi, ramli yenyewe ambayo umepiga, kwanza nasikitika kwamba umeifanya nusu nusu. Basi ingekuwa vyema kama ungeweza kuifanikisha, kuikamilisha. Yani wakati unawaambia watu kwamba ndani ya maji ambayo Sabasi akiwa anawapa watu, basi hayo maji ndani yake anakuwa ameweka mashetani. Na kwanza bahati nzuri niseme mimi huwa siwapi watu maji. Kwanza siwapi watu maji, ni watu wenyewe ndio wanakuja na maji yao kutoka nayo majumbani mwao na wanakaa nayo maji yao wao wenyewe. Mimi kwangu inakuwa ni kisomo na maji ni ya kwao, na baadaye wanakwenda kuyatumia wao maji wao wenyewe. Siwapi mimi maji. Jambo la kwanza, acha uongo ya kadhab, ewe muongo ambaye unazungumza uongo kuambia watu kwamba shekhe staili yake anawapa watu maji. Kalla ya walad, sijawahi kutoa maji mimi kuwapa watu maji, chukueni maji haya kisha ndio akapandisha. La, la wallahi. Kwa hivyo haifai kwa wewe ambaye unajinasibisha na sunna alafu unazungumza uongo, unawaambia watu hapo buzebazeba. Allahu akbar. Sasa anasema shekhe anawapa watu maji, maji ambayo ndani yake yana mashetani. Okay, hebu malizia ramli yako. Ungewaambia hivi watu, hayo maji ndani yake yana mashetani wangapi? Wallahi kuna vitu vinashangaza. Yani unamsikiza mtu hivi ndio huyo ambaye anajinasibisha kwamba ni shehe na watu wanaamini kwamba wako nyuma na ana wafuasi wanamfuata kwa maneno haya ambayo anazungumza. Yani miqyasul aqli, yani qiyasul aqli, akhi alfadil, ndugu yangu, qiyasul aqli, Kipimo tu cha akili kinafaa kuongoza kwamba haya maneno yanatoka kwenye kinywa cha mtu wa namna gani. Ni huyo ambaye yazumu, anayedai na kueleza kwamba yeye ni kiongozi wa sunna, huyu Jafari huyu. Ya walad kalla ya akhi. Allahu akbar. Sasa nam, tunaelezana vizuri hapa, watu nataka watu tuelewe mustawa wa kijana Jafari huyu. Ungewamalizia watu ramli yako ukawaambia hivi, katika hayo maji ya Sabasi wako mashetani wangapi? Okay, ni 6 au yanakuwa na mashetani 7 au idadi gani? Basi ungewaambia. Na kisha akawaambia wanakuwa wanawake au mashetani ambao yeye anakuwa anawapa hao watu. Jinsia gani hao mashetani? Wanakuwa wanawake au wanaume? Kwa sababu wewe tayari ni fundi wa ramli na tayari umekusha jikita kwenye kazi ya kuwapa watu, kuagulia watu na kueleza kwamba hayo maji wewe unavyoona kwa mujibu wa ramli yako yana mashetani. Waambie wangapi hao mashetani walioko ndani, waambie hao mashetani wanakuwa kwenye jinsia gani, wanawake au wanaume. Kwa hivyo ni miongoni mwa maneno kwanza yanaonyesha masikitiko ya kwamba ni kijana ambaye anajitafuta kuwa mzoefu wa kusema uongo. Yani sifa hii ya uongo anaona kama inamnogea sana. Kwa hivyo anajitafuta ili kuwa bingwa na master wa kuongopea watu, tena anaongopea watu ambao wanaamini kama shekhe. Sasa twende vizuri tuweze kufahamiana vyema hapa. Ndugu zangu, mimi katika kusikiliza hii clip yake, Waarabu wanasema kuna ajab na kuna ajab. Haya maneno yanafanana lakini yanaachana katika utekelezaji au maana yake. Utaona kuna kumetangulia kitu ajab na huku kuna ajab. Ukisikia ajab ni mshangazo, yani kitu ambacho aidha kimepelekea kushangaza, yani mtu au watu wakashangaa kupitia tukio au kitu hicho. Alafu ukisikia ajab maana yake ni kitu ambacho kimeshangaza zaidi, ni mshangazo uliopita kiwango, mshangazo wa hali ya juu sana. Sasa mimi wakati naipokea hii clip, nasikia mwanzoni kabisa wakati naanza kusikiliza ikaniletea ajabu kidogo, yani nikawa nashangaa kuona kwamba haya maneno yakoje basi. Kuja niyasikilize vizuri. Okay, nasikiliza alafu napata kitu, najiuliza kwamba kwa ni nani anayesema haya maneno? Kwa sababu haikuwa ni clip ya video, ilikuwa ni ya sauti tu. Nani anayesema? So natazama katika utaratibu wa kufuatilia nani msemaji aliyoelezwa pale, naona msemaji ni kijana huyu ambaye anajiita, ambaye anaitwa Jafari. Jafari huyu, yani huyu kijana huyu ndio ambaye anazungumza haya maneno. Sasa nilipofahamu kwamba msemaji ni Jafari, ndipo ikaja ajabu. Sasa mshangazo zaidi kwangu ukaja hapa kwamba ndio huyu Jafari anayewaambia watu katika fatwa yake haifai kwenda kwa Sabasi kama alivyosema hapa. Hebu sema tena,
Haifai kwenda kwa Sabasi.
twende kwa Sabasi tusiende?
Haifai kwenda kwa Sabasi.
Anasema haifai kwenda kwa Sabasi. Okay, Jafari huyu anayesema haifai kwenda kwa Sabasi, ajabu ajabu na mshangazo zaidi uliokuja kwangu mimi ilikuwa ni kujiuliza kwamba haya maneno hivi anayesema ni kweli ni huyu Jafari ndo anayesema haya? Kwa nini? Kwa sababu nilitarajia kwamba kabla hajasema haya yeye angewaambia ni mara ngapi amekuja kwangu yeye huyu Jafari huyu. Ningetarajia kwamba kwanza angewaambia mimi huwa nakwenda kwa Sabasi al-Kubra, nakwenda kwa shida zangu. Allahu akbar. Yeye angewaambia kwamba jamani, mimi ni miongoni mwa watu ambao huwa nashiriki kwenda kwa Sabasi al-Kubra kwenda kusaidiwa. Na nikwambieni, maskini huyu kijana anaonekana hata zile taudhati zile, yani dua za kujilinda na shari hazijui, ni mwepesi kiasi kwamba wachawi ndo wanachezea, wanampiga piga tu ovyo. Sasa anapopigwa unaona anahangaika. Sasa anafanyaje? Anakimbia kwa Sabasi, anakwenda kwa Sabasi apate msaada. Kwa hivyo ya wala usizungumze uongo, waambie watu kwanza, wewe kwa Sabasi umeenda mara ngapi na unaendaga mara ngapi?
Sabasi huyu ambaye unawaambia watu wasiende, unawakanya watu wasiende, alafu wewe usiku unakuja kwangu. Yalla ya akhi, wallahi ajab jid, wallahi yani ajab jid, unashangaza watu wanashangaa. Aqul laka akhi alfadil, akhi tamahal kilile, akhi tulia, mbona na mikasiriko, mbona jazba, nini shida? Kwamba wewe ni miongoni mwa watu, wewe Jafari, wewe Jafari, ni mara ngapi unakuja kwangu nikusaidie wewe, nikufanyie dua, nikusaidie tiba hiyo ambayo unasema watu wasiende kwa Sabasi. Wewe Jafari, mara ngapi unakuja kwangu? Na kama haitoshi basi katika mambo ambayo naomba watu muelewe, mimi nilikuwa sipendi kuyasema haya, nilikuwa sitaki kuyasema haya. Moja katika maneno ya watu wa hikima wanasema watu walikuwa hawasemi ya watu wenzao na wale wenzao wakanyamaza kimya kuto kuyasema ya kwao. Sasa hawa watu walipoanza kuyasema ya wenzao na wale wenzao na wao wakaanza kuyasema ya kwao. Mimi nilikuwa na mstiri huyu kijana kwa sababu amejinasibisha kwamba yeye ni mushadid wa imani, kwamba ni kiongozi wa salaf, lakini huyu katika watu ambao nawashuhudia kwamba naona wana imani dhaifu sana, kwa sababu hata wakati akija katika kumsaidia unamhisi kwamba anaona kwamba anateterea kiimani anapokuwa akizungumza wakati ashapigwa chombo na wachawi. Mimi namwambia tulia kijana, tulia, upo na tupo kwa ajili ya kuweza kusaidia watu kama nyinyi. Sasa ajabu zaidi iliyokuja kwangu mshangazo ni huyu huyu ambaye mara kadhaa, mara chungu nzima akija kwa Sabasi nimsaidie, kumsaidia kumwombea dua, ashapigwa chombo na wachawi. Allahu akbar. Hiyo haitoshi. Haya basi, mimi humtengenezea maji na humfanyia dua kwenye maji na humpatia pia maji akanywa. Haya, tujalie bima yazumuhu, yani kwa yale ambayo yeye anayedai kwamba Sabasi huwapa watu maji, maji ndani yake yana mashetani. Okay, kwa mujibu wa kauli yake aliyozungumza mwenyewe,
Kisha akawapa tena maji yaliyokuwa ndani yake kuna hayo hayo mashetani. Kisha mwisho wa siku yale mashetani yasiondoke kwa yule aliyekwenda kwake.
maana yake atuambie, ningependa pia angewaambia watu kwamba yeye sasa hivi ana mashetani wangapi, kwa sababu maji yangu ashakunywa sana maji ambayo ya Sabasi al-Kubra. Kwa hivyo idadi ya mashetani ambayo yeye anaishi nao, anatembea nao ni wangapi? Allahu akbar. Kwa hivyo kabla hujasema ya walad, wajibu wajibu wallah shufa wala, yani tamahal kilil, tulia basi kwanza, utafakari yale ambayo unasema ili uweze kuona kwamba hayo unasema yako katika mazingira gani na mizani ya aina gani. Sasa huyu amekunywa maji yangu sana ya kuweza kumfanyia kama anavyosema yeye kwamba watu wanapewa maji. Mimi kwenye mikutano yangu sigawi maji yangu, mimi niwagawi watu, la hasha wakalla. Huambia watu waje na maji yao na wakae walipokaa kutoka majumbani mwao, na mimi nafanya kisomo wakiwa na maji yao na wanatumia wao wenyewe. Lakini huyu yeye alivyokuwa akija akipigwa chombo, yeye mimi nilikuwa nachukua maji, mimi namfanyia kisomo na kisha namwambia kunywa. Haya, kwa mujibu wa kauli yake yeye kwamba maji ya Sabasi yana mashetani, maana yake yeye atuambie sasa hivi ana mashetani wangapi ambao yuko nao katika mwili wake. Basi unajua wakati fulani tulikuwa tunafanya kazi ya dawa hii, kuna mtu mmoja alizuka pale Dundani, kwa maana pale Kibaha Dundani, akadai yeye ni Mtume Abdallah, yani yeye ni Rasulullah, na madai yake akasema ilipelekea kwamba alikuja kabisa kuchukuliwa kama vile mtume vile, kuchukuliwa Jibrilu akampeleka juu, na akazungumza mambo mengi katika mambo ya upuzi puzi tu, upuzi puzi fulani akazungumza kwamba yeye anaona hayo mambo makubwa anayaona. Lakini katika maelezo ambayo watu tulikwenda wakati ule, hata Sheikh Kishki alikwenda pale katika hali ya kuweza kutaka kujua huyu mtu vipi. Maelezo yake ile bwana anasema yeye alihomokwa, aliromokwa, sikuhomokwa au kuromokwa. Ama kwa tafsiri neno likaonekana kwamba ni alichagawa, yani alipandwa na mashetani, ndio akawa anasema hayo mambo. Kwa hivyo labda atuambie huyu kijana huyu Jafari kwamba yeye kwa kuwa tayari ni muumini, ni mgonjwa wangu, yani huyu nitumie lugha nyepesi ambayo ifahamike, huyu ni mgonjwa wangu, ni mgonjwa wangu, amekuwa akishiriki tiba kwangu huyu, na asidanganye akazungumza uongo kuambia watu wasiende kwa Sabasi. Kwenda kwa Sabasi ni haramu, wakati wewe unakuja, umekuja mara ngapi? Ungetoka kuambia watu kwanza.
Kwa hivyo usije kujibaraguza baadaye kwamba mimi haiwezekani, mimi ni muongo. Muongo wa kwanza ni wewe, kwa sababu unaongopea watu, unaambia watu wasiende, alafu kumbe unakwenda. Allahu akbar. Sasa yule bwana alikuwa anasema alihomoko, alipalichagawa. Inawezekana na huyu Jafari haya anayasema, mimi ananipa mshangao kwamba ni huyu ndio anayasema, ni Jafari huyu, si ndio huyu ambaye huja usiku huyu mimi nimfanyie dua, si ndio huyu huja usiku mimi nimtibie huyu? Allahu akbar. Halafu leo anazungumza maneno. Sasa amechagawa au kitu gani? Aje aambie watu kama bwana, mimi nakuwa nimechagawa na yale mashetani yaliyo kwenye maji yale ambayo nilokunywa kule kwa shekhe, kwa sababu pia huwa nakwenda kule. Angesema maneno basi tukimwona ni mtu wa maana. Allahu akbar. Ya walad Jafar, ya akhi alfadhil, naomba utulie, niseme kwamba naendelea kusikiza neno lako moja baada ya lingine, na tunakwenda kukujibu kwa kadri Mwenyezi Mungu atakavyotuwezesha. Ndugu zangu, katika haya maneno ambayo huyu bwana ameyazungumza akidai kwamba mimi nimekuwa nikienda nikifanya mambo yasiyokuwa na msingi na ni sehemu ya kuweza kuwadanganya watu, lakini pia katika hayo mashetani ambayo tayari yamekuwa yakiitwa, ukimsikiliza katika pointi zake ameeleza hivi kwamba haya ambayo yeye ameyadai dhidi ya Sabas al-Kubra, anasema ana ushahidi, ana ushahidi kamili. Hebu tumuulize ushahidi wako ni nini? Hebu weka ushahidi kwanza, msikilize mwenyewe anasema ana ushahidi. Hebu sema, unasemaje?
Mambo ambayo yana ushahidi,
Sema tunataka kuweka kauli yako ili watu wasije kusema shekhe anamsemea. Una nini?
mambo ambayo yana ushahidi.
Haya, anaposema ana ushahidi maana yake ni nini? Ana ushahidi unaothibitisha madai yake dhidi ya Sabas al-Kubra kwamba yeye amekuwa akiwapa watu mashetani, majini na mfano wa hayo ambayo yeye anayoyadai. Sikiliza sasa aina ya ushahidi wenyewe anaotoa, alafu utajifunza kitu kama huyu ana kitu gani. Nitakwambia watu watano huwa ni mwiba kwa Sabas. Watu watano, yani watu wa aina tano. Mchawi, mtu yote akiwa mwanga, yani mchawi Sabasi kwake ni miba wa hali ya juu sana, hawezi kusema vizuri kwa Sabasi, kwa sababu mimi huwa ninatibua tibua mipango yote ya wachawi, kwa sababu uwezo tuko nao kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwa tunafumua mipango ya wachawi, na wachawi mahala alipo Sabasi wanahangaika, wanasema tumeingiliwa. Kwa hivyo mchawi huwa hafurahi na mimi. Lakini pia mganga wa kienyeji wa kishirikina, mganga wa kishirikina yule wa kishirikina afurahi, kwa sababu mimi huwazuia watu kwenda katika maeneo ya kishirikina ambayo kimsingi wanakwenda katika matendo machafu, kuzuia watu wasiende kule na wakapata msaada katika njia salama kabisa ambayo Mwenyezi Mungu anaridhia. Kwa hiyo pia mtu kwa namna hii hawezi kufurahi na mimi. Lakini pia na mtu mwenye wivu, kwa sababu mimi nashukuru Allah, alhamdulillah, la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Hii huwa ni sehemu yangu, napenda kusema haya maneno kwa sababu la kama si hivyo labda ningeinua mabega juu. Naona watu ambao wenye wivu, tena wivu wa kike kike, yani hawa utaona kabisa kwamba wanahangaika sana, kwa sababu ukisikia maneno yake anayozungumza ni maneno ambayo yanaashiri wivu wa kike, kwamba anapiga hela sana huyu bwana. Alikuja hapa miaka fulani, miaka 4 iliyopita. Msikilizeni hapo, unasemaje? Unasemaje?
Na kijana mmoja aliwahi miaka hiyo ya zamani aliwahi kutuhadithia sisi msikiti ule wa Kitambwe Ansar Sunna Kadima, kipindi tunaelezea tunamtahadharisha Sabasi miaka ile, akasema Sheikh, jambo hili mimi limenikuta.
Okay. Kwa tumaini twa wivu, unasikia tu wivu wivu twa kike. Alafu tu wivu tu tunazungumza na mtu ambaye anajinasibu yeye ni sheikh. Huu ni wivu. Unaona? Anapiga hela. Haya, nikwambie basi nawe piga. Piga na wewe. Lakini mimi sinajua. Unafikiri mimi sijui? Mimi ninafahamu kwamba wewe mwenyewe najua unapigaje. Upigaji wako na ufahamu kama ufahamu. Kwa hiyo na cha msingi ni kwamba wewe kwanza katika salafi ambao hawana siri. Mimi sijapata kuona salafi ambaye hana siri ya akida yake kama wewe. Za mambo mengi mimi nafahamu ya kwako. Na wewe unajua kama najua. Unajua kama najua. Kwa hivyo usiende huko ndugu yangu, Huko ni pakubwa zaidi. Mimi nikwambie, mimi ni msaada wa watu. Kwa hiyo mchawi, mganga wa kishirikina, lakini pia mtu mwenye wivu wivu na mtu mwenye hasadi.
Hasadi yani na machukichuki tu ya ajabu ajabu. Hawezi kufurahi na mimi na itamkwama, nitakuwa ni sehemu ya mwiba kwake katika koo. Sasa wewe jichagulie nafasi gani upo? Upo kwenye mchawi, upo kwenye wanga, upo kwenye uganga wa kishirikina, maana umeanza kwenye ramli hapa. Jichagulie nafasi, upo kwenye wivu wa kike, uko sehemu gani wewe? Upo kwenye hasadi au upo sehemu gani? Ya walad, kalla kalla ya akhi, tulia, twende vizuri tuweze kuelekezana vizuri mambo haya. Akaja akasema hapa, oh, sijui mashetani yanaitwa baada ya kuitwa, kisha yanaambiwa, yanapewa, sio, yanasema yenyewe anataka damu, labda mwisho wa siku kwamba inabidi ipewe damu, wakati mwingine damu za mtu, wakati mwingine sijui panaandikwa aya za Qur'ani kwa damu na nini, kisha inapelekwa sehemu mbaya chooni. Akhi, itakillah
Masharti yake ni kuyapa kile ambacho yanachokitaka ili wewe umkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Innama nahnu fitnatun fala takfur. Kuyapa damu, mwage damu, kuyapa roho ya mtu, kuweka kuandika Qur'ani kwa damu, kuingiza Qur'ani chooni na mfano wa mambo kama haya katika mambo machafu.
ya walad, itakillah ya kadhab, ya kadhab. Wewe unaongea uongo wazi wazi. Ni wapi umeweza kuona kwamba mimi ni nani? Ungeta uliposema una ushahidi, nikatamani kwamba ungesema bwana ushahidi huu hapa, shekhe kafanya jambo ikatakiwa damu ya mtu, shekhe akamtoa mtu, Sabas al-Kubra, kalla ya kadhab. Akhi, niseme kwamba mimi ni mtu ambaye naweza kusema nakaa kimya, nasikiliza, kwa sababu wewe umezungumza maneno tupu yasiyokuwa na aya wala hadithi, unatakiwa ujibiwe pia kwa maneno matupu kama ambavyo ulivyozungumza. Lakini vyovyote utakavyo nataka, na mimi nikwambie, ni mtoto wa mjini hapa Kigoma, nipo Kigoma na nimezaliwa Rutale. Wakati sisi tuko Rutale, Rutale ulikuwa ni mji ambao Buzebazeba na Vamia yote ilikuwa bado ni mapori, tunakwenda panategwa pale nani Kware, yani mpaka ndege wale Kware wanategwa pale. Akhi, kwa hivyo maana yake niseme kwamba kama ni timu za mpira basi timu zinazokuwa sehemu moja zinapoumana, yani zinapopambana katika uwanja huwa inaitwa dabi. Kwa hiyo hii umeichokoza dabi ya Allah. Nikwambie kwamba tuko tayari watu washuhudie dabi ya Allah. Unapotaka nataka, yani kimaneno ya kawaida mimi wewe huwezi kuingia kwa sababu mimi ni Bon Town. Lakini pia katika maneno ukiita maneno ya nani hii ya kiilmu basi hapo unapata zaidi. Unaona? Sasa ndugu zangu, mimi naomba niseme jambo ambalo ni muhimu sana kulifuatilia na kulizingatia sana. Huyu kijana huyu, yani Jafari, mimi ninavyomfahamu ananipa tabu sana kujiuliza kwamba ni yeye huyu, kwa sababu yeye huyu inawezekana vile ambavyo anavyodhani kwamba yeye ni shekhe amefikia hatua ya kuweza kuwa anatoa fatwa mbalimbali, na eti anafikia hatua ya kutoa fatwa kwamba watu haifai kwenda kwa Sabas, huyu Jafari. Sasa iko hivi, wakati tunasoma tujakuta maneno fulani vya hekima. Wanasema ukimuona nzi, ukimuona sisimizi huyu, sisimizi, mdudu chungu sisimizi au nyenyere. Sasa huyu mdudu ni mdudu mdogo sana huyu. Nyenyere akisema kwamba mimi ninavyoona nzi ni mnyama mkubwa sana au nzi ni mdudu mkubwa sana, yani sisimizi akiwa anamsifia nzi na akamsifia kwa sifa ya ukubwa wa ajabu kwamba huyu nzi ni mkubwa mno, ni dude la kutisha. Usimbishie yule sisimizi, kwa sababu inawezekana inabidi kwanza uelewe yeye anasema nzi ni mkubwa sana biqimati hajmi, yani kwa kima ya hajmu yake, hajmi yake kwa maana ya umbo lake ni dogo mno. Kwa hivyo umbo la sisimizi au nyenyere kwa mwili wa nzi wanaweza kuingia hata 20, 10 au 20. Kwa hivyo yeye anapomtazama nzi anaweza kumtazama ni bonge la nyama kubwa, bonge la dude kubwa kabisa, wakati wewe ukiangalia kinzi unakiona tu chini kinzinzi fulani tu. Sasa huyu inawezekana katika jamii ambayo yeye yuko nayo na akiongoza kwamba inampa nafasi ya kuona kwamba yeye na yeye inamuona kama ni bonge la shekhe, shekhe mkubwa ambaye anaweza kufanya fatawa na kuambia watu msiende kwa sababu basi. Ya akhi, ya walad, ya walad wewe Jafari ambaye mimi nakujua wewe mgonjwa wangu ambaye unakuja mimi nakutibia wewe, ukipigwa kidogo nakimbia.
Alafu wewe ndio uwe tayari unafanya fatawa. Basi mimi nasema kwamba sichangai, kwa sababu hawa ambao wanaomuona wanakuona wewe ni shekhe mkubwa, inawezekana hajmu yao ni nzi, ni nani, ni sisimizi. Hajmu yao inaweza ikawa ni mfano wa sisimizi, mfano wa nyere, nyenyere au sisimizi, wakamuona huyo nzi ni mkubwa sana, wao huenda kwa mustawa wao wakaona kwamba wewe ni shekhe mkubwa sana, kwa namna ambavyo sisimizi anamuona nzi ni mdude mkubwa sana. Lakini mimi kwako wewe mgonjwa wangu Jafari, na kuona ni mtoto mdogo sana. Na nikwambie huu mlango umeufungua ni hatari. Mimi nilikuwa nimekaa kimya, sijapenda. Ndugu zangu, nikwambie ni wiki mbili au tatu nimekutana naye huyu kijana huyu, nimekutana naye pale stesheni, alikuwa anaondoka yeye na kwa Dar es Salaam. Mimi nilikuwa namsafisha mke wangu huyu kijana huyu Jafari huyu mgonjwa wangu huyu, tukasalimiana. Kumbe nakumbuka maneno ya mzee wangu sasa, aliniambia, alisema wakati alikuta siku moja mzee, mimi nilikuwa niko namfundisha kijana mmoja hivi, namfundisha ilmu al-asrar, yani namfundisha ilmu mbalimbali za tibu. Mzee akanisikiliza kisha akasema, umekwisha pima kiwango cha uwezo wa stahimilivu na subra ya huyu kijana mpaka unampa habari hivi, unamfungulia hivi habari nzito kabisa hizi. Akasema kuna wakati mwingine wako watu wengine unaweza kuwafundisha, alafu hao hao baadaye ndio wakafanya majaribio kwako we mwenyewe. Yaani unamfundisha mtu, unampa mtu elimu, alafu majaribio anaona akupige we mwenyewe. Kwa mzee akaniambia kwa makini kwa watu ambao unawaelekeza elimu hizi. Sasa hii imenikumbusha kwamba huyu ni mgonjwa wangu ambaye yeye anashiriki tiba na anadiriki yeye huyu Jafari, huyu Jafari. Yeye tena anasimama kumwambia watu msiende kwa sababu ni haramu kwenda kwa sababu. Ah, kala ya walad, wewe unapokuja inakuwa ni halali. Kala ya akhi. Kwa hiyo wakati wewe unawaambia watu wasiende kwa sababu, wewe nani unaendaje kwa sababu? Ndugu zangu nikwambieni, kama mlikuwa mfahamu, nilikuwa sijasema muda mrefu. Mimi sijawahi kuzungumza habari kufanya taaliki yote kwa Jafari, sababu namfahamu vizuri sana na nena mengi kwake. Niseme tu kwamba taaliki hii itakuwa ni kubwa. Labda nijibu pia jambo lingine alisema kuhusiana swala la gari. Gari alizungumza gari kwamba gari yake ilipiga hela, lakini pia gari yake nikakuta iko kusema hapo, msema nini wewe kuhusu gari?
Akutana lile gari lake la matangazo lilikuwa pale Central. Anahisi lilikuwa halijalipa vibali lile. Lakini Central hakuendi kukaa pale gari kwa maana ya parking. Inakuwa gari lile litakuwa na shida, ima litakuwa halina vibali.
Unajua huu ni ushamba. Mimi nitumie lugha hii, ushamba ni tatizo sana. Huyu inaonekana kwamba hajawahi kumiliki magari na wala hajui taratibu za magari. Ndugu yangu, akhi Jafari, sio kila gari lililoko Central au lililoko polisi lina shida ya kibali. Hivi hata hilo uelewi? Uliza basi wenzio ambao waliwahi kumiliki magari kabla yako. Sawa eh? Gari sio kila gari ikiwepo Central eti ina shida ya vibali. Nikwambie, gari yetu ile ya matangazo kubwa imekwenda Central kwa sababu wakati ikifanya matangazo ilipita, ile gari ni kubwa, ilipita katika maeneo ilikuwa ni njia iko finyu zaidi, badala yake ile bodi likapitia ukuta wa moja katika nyumba ya mtu na ikatengeneza kleki, ikafanya kama kutikisa ule ukuta wa nyumba. Mwenye nyumba alikuja juu, na wakati huu mimi sipo, dereva tu na watu watangazaji, sipo kabisa tena, hata sijaingia hata kuingia mimi, niko katika mambo yangu mengine nafanya huko. Haya, taratibu zikaenda, bwana vipi hapa? Wakakutana pale, hawakukubaliana, ikabidi mwenye nyumba atoke aende Central Police kwenda kueleza yale ambayo yalitokea. Central Police, kwa mujibu wa taarifa ambazo zilikuwepo na kwa mujibu wa taratibu za kisheria wao, ikiwa tukio limefanywa na gari, maanake ile gari kwanza ikamatwe iletwe hapa kituoni ili utaratibu uendelee kufuatilia hili jambo. Ndio gari ile gari yangu kubwa ya matangazo ilichukuliwa na kupelekwa Central. Kwa ilikaa pale kwa muda huo, na baada ya muda watu tukawafikiana kuweza kulipa, na baada ya kulipa basi mara moja gari ikatolewa. Kwa hiyo wala jifunze kwanza taratibu, sio kila gari inayokwenda Central ina shida ya vibali. Huu ni ushamba, huu ni ushamba, acha ushamba. Unajua mimi nakwambia kabisa, vyovyote vile utakapokuja wewe, mimi nipo tayari katika mazingira hayo. Huu ni ushamba na usilete ushamba katika dini. Tulia uweze kupata maelekezo ya msingi zaidi. Kwa gari nimejibu swala la gari, nadhani liko vizuri kabisa. Kitu ambacho alichokuwa yeye hakifahamu. Oh, sijui maji ya Rutale, unaweza kuuziwa maji ya Rutale shilingi pengine dumu 5, unaweza kuuziwa hata shilingi 5,000, 10,000, au hata 2,000 basi.
Mwisho wa siku utanunua maji ya Rutale dumu moja la lita 5 au ndoo, utainunua kwa shilingi 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, au hata ukinunua 5,000, hata ukinunua 2,000, sio bei yake sasa. Hamna kitu zaidi ya unakuwa umeibiwa. Hawa watu wangapi watakuja na yale maji?
Sina wewe kauze maji ya Rutale kama ni rahisi kwako. Wewe kauze maji na Kageni basi. Unajua vitu vingine ndugu yangu, hapa nikwambie, wewe hauwezi kuzuia watu kuja kwangu mimi. Huduma yangu ndio watu wanayoiona na ndio wanayoifuata, na wala hawanifuati mimi kama Sabasi, wanafuata msaada wangu ambao mimi ninaowasaidia. Alafu pili nikwambie, mimi sasa hivi nina nchi 8 duniani ambako tayari nikifika wanajua Sabasi amefika. Nchi 8, sikwambii katika mikoa ya Tanzania. Kwa hivyo wewe unapozungumza na watu sijui watu 100, watu 200, unaongea hapo katika msikiti wako, wakati mwingine pengine watu 70. Sasa watu hao 70 usidhani kama ndio unaweza kuzuia watu. Tena nikwambie mimi nilivyo kwa sasa ni bora ungekaa kimya. Kadiri ninavyoambia watu wasije kwa Sabasi. Sasa hivi nakwambia kupitia clip yako napigiwa simu, shekhe upo Kigoma kumbe au uko wapi? Watu wanasafiri, napokea watu kutoka Burundi, napokea watu wa Kongo wanakuja hapa kunifuata. Kwa hivyo wewe, yani mimi nilivyo ni kama udi, kadiri unavyosema uchome ule udi kwa kukomoa, uchome kwenye moto, ndio udi unazidi kunukia harufu nzuri sana. Ile harufu nzuri ya udi ambayo inanukia inafanya watu utafute udi. Ah, udi gani huu? Udi uko wapi huu? Na mwisho wa siku tunakwenda kuona kwamba Sabasi unazidi kuminua. Huwezi kuzima moto huu wa Sabasi. Wewe unajisumbua kuzuia watu wasije kwangu, haiwezekani. Kwa hivyo inshallah bado nipo sana. Nikwambie tu ndugu zangu, mimi nipo sana Kigoma kwa sababu tayari niko naandaa markazi yangu na ujenzi wa markazi yangu hapa Kigoma. Tena uelewe kabisa hicho kitu, nipo sana yani. Kwa hiyo ili bado litaendelea vizuri kabisa, na tayari niko tayari na kusubiri ukija nitakuja, alafu mazuri yatakuja vizuri. Na kwa namna yoyote ikifika sehemu basi ni masala ya kielimu, na kusubiri uje siku ujikwae. Si unaona mashehe walikuangalia wewe, wallahi wa billahi wa tallahi, na kusubiri siku ujikwae katika masala ya kielimu, nitafanya jambo, nitaingia mzigoni na mambo yatakuwa mambo. Kwa mimi niko tayari. Okay, basi nimalize nini yangu nikwambie ndugu yangu, hii kauli ambayo nilizungumza hapa ya kwamba huyu mgonjwa wangu Jafari sio tu yeye, bali msaada ambao nilimsaidia yeye na mara kadhaa, na anajua. Nashangaa kwa nini anajizima data. Maana vijana wanasema anajizima data, yani anajifanya kama haelewi, wakati ndio huyu huyu Jafari huyu. Sio yeye tu huduma yangu ambayo ilimfurahisha, sio yeye, bali mimi nilitoka na gari hii kubwa alozungumza yeye, tulikuwa na Mwanza, tukaenda kwenye kisiwa kimoja kinaitwa Ukerewe. Kisiwa kile kina uchawi wa ajabu sana, na wote wanajua Mwanza ukitaja Ukerewe ni miongoni mwa visiwa hatari sana kwa masuala ya uchawi. Mimi niliingia pale na nikautikisa ule mji wa Ukerewe na gari hiyo kubwa. Nimetokea wapi? Kigoma. Kumbe huyu mgonjwa wangu huyu Jafari huyu ambaye anawaambia watu wasije kwenye dua wasimfuate Sabasi, huyu ambaye mwenyewe ni mbovu usipana mkononi, huyu akipigwa kidogo tu chombo basi yalla yalla mbio kwa Sabasi. Alafu mchana anawaambia watu eti oh, mzee kwa Sabasi, usiku anakuja kwa siri siri. Sasa itasaidia nini ndugu yangu? Nataka nikwambie huyu, mimi nikiwa Ukerewe alimpigia simu, ana jamaa yake pale Ukerewe, alimpigia simu jamaa yake, anaona naye jamaa yake naye ni kiongozi wa salafi pale Ukerewe, Sheikhul Islam yani yuko pale Ukerewe pale. Sasa anampigia simu, bwana Sabasi amekuja hapo, hebu nenda kusaidie. Alikuwa na dhiki yule jamaa, yani ni shekhe mkubwa mu'tamad pale wa masalafi pale Ukerewe, lakini yeye mke wake alichukuliwa umkasa, na hata hivi ninazungumza kama atasikia atafahamu. Mke wake alirubuniwa na kijana tena wa kikafiri, akamchukua na ameshakuwa na watoto naye, akatelekeza watoto akakimbia kwake, akaondoka zake. Huyu bwana akasoma Yasini wapi, kasoma hata Kursi wapi, kapambana na visimamo usiku wapi. Ndo kwanza yule binti mapenzi yananoga kwa yule kijana wa kikafiri, alafu kijana anaongea maneno mabaya kabisa, anaambia kama wewe shehe kweli fanya utachoweza. Nakwambia shehe anatisha, maana kidogo ukimuona kwa sura na muonekano ni Sheikh Islam, ndevu ndefu kabisa zafaa kufika hata kwenye kitovu, na ukimtazama na mwili mkubwa kidogo, na ukiangalia ni mtu ambaye anatisha na kanzu imekuwa fupi zaidi na nini, basi unamuona kama mtu fulani ambaye bonge la jitu fulani hivi, yani ambao lina uwezo wa hatari. Kijana kafiri anambia kama wewe shehe kweli na hivyo ulivyo, hayafanya mambo. Allahu akbar. Katika hali kama hiyo Kijana anazidi kudeal na connection ya shekhe. Yani kijana anazidi na connection ya shekhe, yani sisi mtambo wa shekhe kijana anashughulika nao, alafu sio Muislamu. Sasa shekhe amehangaika, ameshindikana, kasikia bwana Mwamba ameingia Sabas El Kubra, chuma hichi kiko ndani ya Ukerewe, magari yametangaza na tumetangaza kabisa pale, wachawi wote kazi mnayo, Mwamba ameingia Ukerewe. Watu wanasema huyu shekhe huyu Ukerewe anajua, anatoka huyu. Mwambie anatoka hapo, mimi napiga kazi anatoka. Sasa saa 6 usiku nasikia hodi hoteli nilofikia. Nini? Mbona usiku nimetulia? Na fungua mlango na nakutana na Sheikhul Islam, yani mtu ambaye kidogo ndevu nyingi kabisa na mtu anaonekana kabisa kwamba jitu fulani ina mwili fulani hivi yani. Naona kama shakhsia ya kishekhe. Nauliza shekhe, vipi? Kwema? Kwema shekhe, kwema. Nikaanza kujiandaa kidogo, maana pia na mimi sio mdogo yani kwa kariti mtu akija ujinga ujinga tunampa tu vitu yani. Naona. Kwa hiyo mimi sikuwa na taabu kufungulia mlango sababu niko na full security. Nikaona nani huyo? Atakujaje? Akija vibaya tunampa tu za chembe na anatapika mwenyewe damu hapo. Sasa nafungua mlango na tayari kabisa kama vile Saidina Hamza vile alipofungua mlango wakati anakwenda kusilimu Saidina Abubakar, Saidina Omar alifungua mlango Saidina Hamza akiwa anamwambia tulieni, akija kwa kheri tutamshukuru Allah, kama kaja kwa shari tutapambana naye. Katalna. Na nikafungua mlango kuona nani? Cheki hivi cha Uislamu. Haya unasemaje? Anatolea macho kabisa hivi nimekaza, maana nani huyu? Anaona shekhi nimekuja tu kwa kheri. Nini? Bwana mbona nisaidie ndugu yangu. Nini? Bwana mke wangu amechukuliwa na kijana. Wallahi shekhi ni fedheha kubwa hapa. Wote wanajua. Ukerewe hii imekuwa ni tatizo kubwa sana. Nisaidie mke wangu shekhi arudi nyumbani, kila nikifanya jambo hataki na nampenda sana mke wangu. Yaani Sheikh Islam mwenyewe alishikwa pabaya na mke wake. Sasa anasema shekhe, nafikia hatua ya kuweweseka usiku. Namuuliza hivi dawa unafanya vizuri sasa? Wallahi shekhe anapata wakati mgumu sana. Hata baadhi ya hotuba wakati huo alikuwa jamaa yangu tunaongea. Lakini huyo huyo asubuhi au mchana ndio anazungumza, msiende kwenye dua shirki, msiende huko, anawazuia watu wasiende kwa sababu kwamba haifai. Wakati ndio huyu ambao usiku alikuja anataka nimsaidie, okay? Na mimi nikamwambia shekhe, haya mambo yanataka taaluma. Hata mtume mnaona wakati anatoka zake Maka kwenda Madina, wakati anatoka pale alisoma Yasini, akamata gao la mchanga akawamwagia wale mabwana. Aliporogwa mtume hakusoma tena Yasini, Allah hakumwambia soma Yasini ile, alimetea muawadhataini. Maana kila jambo lina sehemu yake. Kwa hiyo usome tu ukaona basi tayari ni shekhe, basi utakufa. Sasa kaambia tulia, nitakusaidia. Mzee nikapiga mipango yangu pale, piga nikazama ndani kwenye israr, piga kazi na mniambia usubiri uone Qur'an inafanya kitu gani. So mna ongea ongea tu, tulieni kwanza. Na mimi nikapata nafasi hapo hapo pa kumwambia masuala ya msingi. Mtulie, acheni mdomo. Ndio namwambia kijana Jafari, ache mdomo, acha mdomo, tulia. Sasa tayari yeye mchana anazungumza haifai kwenda kwa Sabasi, Ukerewe nzima anawaambia watu hivyo kwenye msikiti wake. Usiku ndio huyu huyu alikuja na nikamsaidia na mkewe akarejea. Sasa Sheikh wallahi alhamdulillah nashukuru sana. Ungeendelea kusimama kisimamo cha usiku. Ungeendelea tahajudi. Ungeendelea tahajudi tu usiku angekuja. Allahu akbar. Sasa ndio hawa huyu Jafari anawaambia watu zindukeni, mnaambiwa, anaongea uongo, wanakuambieni msiende kwa Sabasi. Huyu anakuja na familia yake, na huyo mtu Ukerewe Sheikh Islam ni yeye ndo alimpa namba, alimwambia taarifa kwamba Sheikh Sabasi yuko hapo, yeye huyu Jafari. Inshallah naomba niseme kwamba ilikuwa ni sehemu kidogo ya maelezo ya msingi. Inshallah nadhani namba 2 itakuja. Namba 2 inakuja katika kuendelea kuliweka sawa ili jambo inshallah. Namba 2 inakuja hivi karibuni. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.